Leo tutasafiri mpaka Afrika ya Magharibi, katika taifa dogo la Guinea-Bissau. Taifa la Guinea-Bissau tangu kupata uhuru wake mwaka 1974 toka kwa mkoloni wa Kireno, Guinea-Bissau imekuwa ni taifa lililopita kwenye mikiki mikiki mingi. Ndani ya kipindi cha miongo miwili, Guinea-Bissau imeshuhudia mapinduzi ya kumng'oa rais madarakani mara tatu. Katika kipindi hiko hiko, taifa hili dogo limeingia katika machafuko, vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ndani ya muda huo huo, Guinea-Bissau wameshuhudia rais akitolewa madarakani kwa kuuawa, halafu kwa kisasi akauawa na mkuu wa majeshi wa taifa hilo. Aibu ni kwamba vifo vya wote hawa wawili ilikuwa ni vifo vya kisasi vya kugombania fedha haramu za biashara ya madawa ya kulevya. Dunia inaitambua taifa hili dogo la Guinea-Bissau kama taifa la kwanza la Afrika lililoshindikana katika biashara ya madawa ya kulevya, the first African narco state.
Tons of cocaine are being shipped through Guinea-Bissau every week from South America.
Taifa hili dogo linayatesa mpaka mataifa makubwa ya Marekani na Ulaya. Kule Marekani na Ulaya wanapambana mno na madawa ya kulevya yanayotokea Guinea-Bissau na yanawatesa kwelikweli. Moja kati ya operation ngumu zilizowahi kufanywa na DEA ni operation iliyofanywa kupambana na wauza madawa wa kutokea Guinea-Bissau. Pale Guinea-Bissau, eti kuanzia rais wa nchi, mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la maji, jaji mkuu na mahakama yake, naibu spika wa bunge na vigogo wote wa serikali, wote hao kwa pamoja wanashirikiana katika biashara ovu ya madawa ya kulevya.
Officials and the military involved in the drug trade, and you've got members of the police opposed to it. There could be a war between the police and the military. He says there could also be a war between members of the military.
Afrika wanaitwa wafalme wa biashara ya dawa za kulevya Afrika, na dunia inawatambua hivyo pia. Leo tunaisimulia hadithi yao.
The Storybook.
Kule Afrika Magharibi ipo nchi fulani ndogo kwa eneo lake, inaitwa Guinea-Bissau. Nchi hii duniani wameipachika jina, wanaita Narco State. Narco State ni hali ya siasa na uchumi wa taifa fulani kupokwa nguvu na wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Jina hili hupewa zile nchi ambazo ni manguli wa biashara za dawa za kulevya duniani, kama vile mataifa ya kule Amerika ya Kusini, mfano Colombia, Bolivia na Venezuela. Nchi hizo ziliwahi kuwa na wababe kama Pablo Escobar ama Joaquin Loera Guzman aka El Chapo, ambao walizitesa mamlaka za dunia kwa usambazaji mkubwa sana wa madawa ya kulevya, makontena kwa makontena. Basi na hii nchi ndogo ya Afrika, Guinea-Bissau, ni moja ya mataifa yenye vigogo wa kutisha wa biashara ya madawa ya kulevya. Jambo la hatari na ajabu zaidi kwenye taifa la Guinea-Bissau ni kwamba maafisa vigogo wa jeshi la mapinduzi la wananchi wa Guinea-Bissau ndio wafalme wa biashara ya madawa ya kulevya hapo nchini kwao. Na si hapo tu, bali ndio wenye mtandao mkubwa zaidi wa biashara hiyo haramu, mtandao uliotapakaa Afrika nzima na hata duniani kote. Hao mabwana walichokuwa wanafanya ni kutumia vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi, katika kufanikisha biashara ya madawa ya kulevya, na walikuwa wakiwahonga maafisa wa jeshi kwa rushwa nono ili kuwasaidia katika biashara zao. Jeshi lilikuwa likiwasaidia, mfano kuvusha mizigo yao kwenye maeneo ya ukaguzi pasipo kukaguliwa, na wakawa wanawahonga na viongozi wengine wa kiserikali ili kufumbia macho uovu wao. Na walikuwa ni wababe ambao wala walikuwa hawakubaliani na viongozi hao kuwa wawape kiasi gani cha rushwa, ila walikuwa wanaamua wao, na hata kama wamekupa pesa kidogo, kaa kimya, usiinue mdomo wako. Na wale viongozi waadilifu ambao walikuwa wakigoma kupokea rushwa, basi walikuwa wakiundiwa zengwe kubwa ambalo litawayumbisha na hata kuwafanya wapoteze nafasi zao. Na hata kama akiwa ni rais wa nchi hiyo, basi yanaweza yakaandaliwa mapinduzi kabisa ili kumng'oa madarakani asiendelee kuwaletea kauzibe. Na ndiyo maana kwenye orodha ya mataifa yaliyowahi kukumbana na majaribio mengi ya mapinduzi, Guinea-Bissau nao wamo. Na mapinduzi yao hayo yaliyosukwa na wafanyabiashara wa madawa ya kulevya yalikuwa yakijulikana na mamlaka za kijasusi za kidunia kiasi kwamba yakapachikwa jina la Cocaine Coup. Hao vigogo wa biashara ya madawa ya kulevya hapa Afrika ni viongozi waandamizi wa jeshi la mapinduzi la wananchi wa Guinea-Bissau ambao ni General Antonio Indjai, ambaye wakati fulani alishika cheo mpaka cha kuwa mkuu wa majeshi wa nchi hiyo. Mwingine ni Rear Admiral Bubo Nachuto, ambaye yeye ni mkuu wa jeshi la maji, na Brigadier General Ibrahima Papa Kamara, mkuu wa jeshi la anga. Katika hao wawili ndio walikuwa hasa vinara wa biashara hiyo haramu, Jenerali Indjai na Rear Admiral Bubo Nachuto. Hawa wawili walitumia nafasi zao vibaya mno kwenye kufanikisha biashara haramu ya madawa ya kulevya. Ukubwa, ufalme na tishio la nguvu yao vikaitingisha mpaka dunia na kukamata hisia za mataifa makubwa yaliyokuwa yanaathirika na biashara yao ya madawa ya kulevya. Na mojawapo ya mataifa hayo ilikuwa ni taifa la Marekani, kiasi kwamba Marekani waziwazi ikatangaza vita dhidi yao. Marekani haikutaka kukubali kuwa jamaa hawa wameshindikana kudhibitiwa. Sasa ikawa ni lazima itumike nguvu na gharama yoyote ile kuwadondosha kama ilivyofanywa kwa wakina Pablo Escobar na El Chapo na wengineo. Na hapo sasa ndio kukazaliwa operesheni kabambe kupitia shirika la ujasusi linalojihusisha na vita dhidi ya madawa ya kulevya, Drug Enforcement Administration DEA ya Marekani. Operesheni iliyokuwa na lengo la kuwakamata jamaa hawa wakiwa hai. Na hii ikawa ni moja ya operesheni ngumu sana kuwahi kufanywa na DEA. Tena maamuzi ya kutafutwa na amri ya kukamatwa kwao yalifanyika wakati bado vigogo hawa wako kwenye nafasi zao za juu kabisa ndani ya jeshi la Guinea-Bissau. Hii ingewezekanaje?
The Story Book.
June 6 mwaka 1998, Rais Joao Bernardo Vieira alitangaza kumwondoa Jenerali Ansumane Mane katika nafasi yake ya mkuu wa majeshi na kumteua Jenerali Humberto Gomes, ikiwa ni maamuzi yaliyofanyika baada ya mashauriano baina ya rais huyo na waziri wake wa ulinzi. Miezi 6 nyuma, ikiwa ni Januari 30 mwaka huo wa 1998, Jenerali Mane alisimamishwa kazi na waziri wa ulinzi kwa madai ya uzembe kazini na kuhusika na wizi wa silaha katika ghala la jeshi. Na silaha hizo wakasema zilienda kuuzwa kwa kundi la waasi la Movement of Democratic Forces of Casamance MFDC lipatikanalo nchi ya Senegal. Jenerali Mane hakushangazwa na maamuzi magumu hayo ya kunyofolewa. Hakushangaa kutokana na miaka ya karibuni uhusiano wa huyo jenerali na Rais Vieira ulidorora sana, na ule urafiki wao wa muda mrefu haukuwa na maana tena. Urafiki ambao ulianza toka Rais Vieira na Jenerali Mane walipopambania uhuru pamoja dhidi ya mkoloni wa Kireno na hadi wakafanikiwa kuipatia nchi yao uhuru, na baadaye wakasaidiana tena katika mapinduzi ya kijeshi mwaka 1980, mapinduzi yaliyomfanya Vieira kuwa rais wa pili wa Guinea-Bissau. Ni kawaida katika mambo ya siasa na utawala ya kwamba hakuna adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Kikubwa zaidi ni maslahi. Yule anayebeba maslahi yako kwa wakati huo anapaswa kuwa rafiki kwa wakati ule tu ambao anatunza maslahi yako, na akibadilika akawa kinyume na maslahi yako anakuwa adui.
Na siku akirudi tena kuyanufaisha maslahi yako anarudi tena kuwa rafiki. Maslahi ambayo kwa sasa Jenerali Mane na Rais Vieira hayapo tena, bali kwa wakati huo kila mmoja alimtazama mwenzake kama tishio. Rais Vieira aliamini kuwa kuna jaribio la mapinduzi linasukwa dhidi yake likilenga kumtoa madarakani. Aliamini hivyo kutokana na kuongezeka kwa malalamiko jeshini dhidi yake. Malalamiko hayo yalihusu mishahara kuendelea kuwa midogo na hiyo hiyo midogo hailipwi kwa wakati. Wanajeshi waliona hawathaminiwi kama zamani kipindi kile cha mwanzoni walivyofanikisha kumpindua rais wa kwanza Luis Cabral. Kwa hivyo tuhuma ile aliyoveshwa Jenerali Mane ya uzembe kazini na kuiba silaha ilikuwa ni kisingizio tu, ikitafutwa namna ya kumtoa kwenye nguvu na ushawishi ili kweli asije kupanga mapinduzi dhidi ya Rais Vieira kama kweli mpango huo ulikuwepo. Basi baada ya kufukuzwa kazi kwa dhulma, Jenerali Mane hakuridhika, na kesho yake tu tarehe 7 Juni mwaka 1998 Jenerali Mane akaanzisha uasi na kujiingiza waziwazi sasa kwenye vita iliyolenga kumwondoa madarakani Rais Vieira ambaye alikuwa ni rafiki yake kwa muda mrefu. Sasa ikawa mwanzo wa vita ya wenyewe kwa wenyewe kule Guinea-Bissau. Jeshi likagawanyika vipande viwili, upande unaomuunga mkono Rais Vieira na upande unaomuunga mkono Jenerali Mane. Na wakati huo Chuto na Indinjai wao walikuwa na vyeo vya kawaida, hawakuwa na nguvu wala ushawishi wowote mkubwa jeshini. Wenyewe wakaamua kujiunga upande wa Jenerali Mane, wakiona upande huo una dalili za ushindi zaidi kutokana na kuungwa mkono na sehemu kubwa zaidi ya jeshi. Rais Vieira kilichomsaidia kuingia na kupambana vitani ni sapoti kubwa ya mataifa ya Senegal na Guinea. Mataifa hayo yalipeleka kabisa wanajeshi Guinea-Bissau baada ya kuona kikundi cha waasi cha MFDC cha Senegal kimeamua kumuunga mkono Jenerali Mane na kumaanisha kundi hilo limemgeuka mfadhili wao wa zamani Rais Vieira. Vita hiyo ikadumu mpaka Mei 10 mwaka 1999 baada ya Rais Vieira kusalimu amri na kukimbilia uhamishoni nchi ya Ureno. Nchi ya Guinea-Bissau ikawa chini ya utawala wa kijeshi wa Jenerali Mane, ingawa alidumu kwa muda mfupi sana, muda wa wiki moja tu. Ikiwa ni kwa hiari yake aliamua kuruhusu mchakato wa kurejesha demokrasia nchini kwao. Hakutaka kuitawala nchi kijeshi. Wakati na baada ya vita aliweka wazi kuwa lengo lake Jenerali Mane sio kupata uraisi, bali ni kuhakikisha Vieira ambaye kwa wakati huo alikuwa akimuita dikteta anamng'oa madarakani na nchi irudi kwenye utawala wa kidemokrasia, utawala wa haki. Serikali ya mpito ikaundwa chini ya spika wa bunge Malam Bacai Sanha, huku Jenerali Mane akihusishwa kwenye kuunda serikali hiyo, kuhusika kwake ikiwa ni kwa usimamizi, hasa katika kuhakikisha hakuna fitna za wanasiasa ambazo zitaingia kwenye mchakato wa kuunda serikali mpya kupitia uchaguzi mkuu unaopangwa kufanyika. Kiuhalisia, kuanzia kuibuka kwa huu uasi na hadi kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe ikawa ndio mwanzo wa kupasua mianya iliyokaribisha biashara ya madawa ya kulevya mpaka baadaye taifa kutambulika kama Narco State. Kwani kipindi hiko mfumo wa kisiasa wa Guinea-Bissau uliokuwa chini ya utawala wa kiraia ukapoteza nguvu yake, na nguvu hiyo sasa ikawa kwa jeshi la Guinea-Bissau. Jeshi likawa likiongoza nchi kwa njia isiyo ya moja kwa moja na kuwafanya wanasiasa, hasa viongozi wa kiserikali, kuwa ni watumwa wao, viongozi wenye vyeo vikubwa mpaka cha uraisi, lakini wasio na nguvu yoyote ile. Nguvu yote iko kwa jeshi la Guinea-Bissau. Marais mbalimbali waliopata kutawala hapo Guinea-Bissau wakajaribu kubadilisha viongozi waandamizi wa jeshi ili kupoteza mfumo huo wa jeshi kuwa ndio lenye nguvu zaidi na kuiongoza nchi nyuma ya pazia. Ila bado haikuwa rahisi kuondosha mfumo huo kwa sababu ulikuwa ni mtandao mpana sana.
ambao umeisimika mizizi isiyo rahisi kung'oleka. Mfano hai, mwaka wa 2000 baada ya kupatikana serikali mpya ya kidemokrasia chini ya Rais Kumba Yala, serikali hiyo ilipata sana shida kutoka kwa Jenerali Mane ambaye hakutakiwa tena kujihusisha na serikali, kwani kazi yake iliishia pale ilipokoma serikali ya mpito. Lakini hata baada ya serikali hiyo ya mpito kupita muda wake, Jenerali Mane bado alikuwa na nguvu ya ajabu ndani ya taifa hilo. Alikuwa anaweza kumzuia rais kutosafiri nje ya nchi. Mfano, kuna safari moja ya kwenda Senegal, rais alishindwa kwenda kwa sababu alikatazwa kuinua mguu wake na Jenerali Mane. Na wakati mwingine ikaja safari nyingine muhimu sana ya kwenda Nigeria, Jenerali Mane akampiga rais stop, hakuna kwenda. Ila ilivyoonekana ni muhimu sana safari hiyo, basi ndio Jenerali Mane akamruhusu Rais Yala, ila kwa sharti la kwamba lazima waongozane na yeye. Fikiria, Jenerali Mane alikuwa na nguvu kiasi hiko kwenye nchi. Tena ajabu, kwa wakati huo hakuwa na wadhifa wowote jeshini, alikuwa tayari ni mstaafu. Mkuu wa majeshi wakati huo alikuwa ni Jeneral Veríssimo Correia Seabra, ambaye alikuwa ni mmoja wa wafuasi wa Jenerali Mane kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe. Basi ujeuri na ubabe huu wa Jenerali Mane akaupandikiza mpaka kwa maafisa viongozi wa jeshi waliokuwa kwenye uongozi wa jeshi kipindi hiko. Mfano, mwezi wa April mwaka wa 2000, Rais Yala alitengua uteuzi wa mkuu wa jeshi la maji Mohamed Lamin Sanya. Ila huyo mkuu wa jeshi la maji akamgomea rais wake huko kutenguliwa, na akaendelea na kazi zake kama kawaida, huku akijua rais hatokuwa na la kumfanya. Rais Yala akalalamika kwa Jenerali Mane akijua ndiye anayesikilizwa na jeshi na ndiye anayemtia kiburi huyu mkuu wa jeshi la maji, kwani pia alikuwa ni mfuasi wake kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na ikajidhihirisha kwamba ni kweli Jenerali Mane ndiye mwenye nguvu zaidi, kwani alipoingilia tu kati, basi huyo mkuu wa jeshi la maji Bwana Sanya akakubali kuachia ngazi. Novemba 23 mwaka wa 2000, Jenerali Mane akataka kumbadilisha hadi mkuu wa majeshi na kutaka kumweka mtu mwingine anayemtaka yeye. Alidhamiria kufanya hivyo bila hata ya kumshirikisha rais wa nchi. Huyo mkuu wa majeshi Bwana Seabra hakuwa tayari kung'olewa kibabe hivyo na Jenerali Mane, japo alijua pia Rais Yala pamoja na kwamba ndiye rais wa nchi hiyo, ila akienda kwake hatopata msaada wowote, hana nguvu ya kupambana na Jenerali Mane. Kwa hiyo akaamua kupambana yeye mwenyewe, hasa akitumia wanajeshi waliokuwa wanamsapoti. Naye tayari alikuwa ameshajitengenezea nguvu na ushawishi fulani. Alijua kabisa ipo siku nafasi yake itajaribiwa kuporwa na Jenerali Mane, ili azidi kujitengenezea nguvu ndani ya jeshi na kuzidi kuiweka nchi kiganjani mwake.
The Story Book.
Huyu mkuu wa majeshi Bwana Seabra akaandaa shambulio dhidi ya Jenerali Mane, jaribio ambalo lilifanikiwa kumlazimisha Jenerali Mane kukimbilia mkoani panakoitwa Biombo. Mkuu wa majeshi Seabra akamfuata huko huko na kumuua kabisa. Ilikuwa ni Novemba 30 mwaka wa 2000. Baada ya mauaji haya sasa, nchi hata haikurudi mikononi mwa Rais Yala na serikali yake. Tungeamini baada ya kuuawa Jenerali Mane, nchi ingerudi kwenye mfumo wa kawaida na Rais Yala kuwa ndiye mwenye nguvu zaidi katika nchi hiyo, lakini hapana, bali sasa nchi ikawa mikononi mwa mkuu wa majeshi Kamanda Seabra. Ila angalau haikuwa kama kipindi cha uhai wa Jenerali Mane. Rais hakupelekeshwa na kuonewa na Jenerali Seabra. Tatizo halikuwa Jenerali Mane pekee, bali mfumo mzima wa jeshi na uendeshaji wa nchi kwa ujumla ulikuwa na shida.
Serikali ya Yala ilikuwa utumwani chini ya mamlaka za jeshi la Guinea-Bissau. Kudhihirisha nchi ya Guinea-Bissau haikuwa kwenye utulivu. Septemba 14 mwaka wa 2003, mkuu wa majeshi Jenerali Seabra akampindua na kumwondoa madarakani Rais Yala kwa hoja za kwamba ameshindwa kuongoza nchi, akitolea mfano baadhi ya mambo kama vile ameshindwa kulipa mishahara wanajeshi na makundi mengine ya wafanyakazi wa serikali. Pia akasema sera zake zimeshindwa kuitoa nchi katika uchumi mbovu na kuleta nafuu ya maisha. Sasa usukani wakawa wameukamatia jeshi, ila kukatangazwa mpango wa kuchaguliwa serikali ya mpito ya kiraia. Ila kwa wakati huo nchi ikawa chini ya jeshi mpaka pale uchaguzi mkuu utakapofanyika. Kwa namna hii ikadhaniwa kuwa jeshi halina uchu wa madaraka, lakini haikuwa hivyo. Walikuwa na mpango wa siri kuhakikisha wao ndio watakuwa watawala kivitendo, na wanasiasa watakaoshinda uchaguzi na kuupata uraisi watakuwa ni watawala wenye vyeo vivuli. Tarehe 28 Septemba mwaka 2003, Henrique Rosa akachaguliwa kuiongoza Guinea-Bissau na kufika ukomo wa serikali ya mpito ya kijeshi ya General Seabra iliyohudumu kwa wiki mbili. Ila Jenerali Seabra akaendelea kutumikia nafasi yake ya mkuu wa majeshi. Sasa wakati huu kuna wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wakubwa watano kutokea mataifa ya Ufaransa, Senegal, Cape Verde, Lebanon na Guinea-Bissau yenyewe. Wafanyabiashara hawa wa madawa ya kulevya wakaona fursa kubwa na mianya ya kufanikisha biashara zao haramu za madawa ya kulevya ndani ya Guinea-Bissau. Walichokiona ni kwamba nchi hiyo ilikuwa dhaifu kimifumo toka kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe. Wafanyabiashara hawa wa madawa ya kulevya walijionea wenyewe kwa macho yao udhaifu uliokuwepo ndani ya Guinea-Bissau kutokana na kuwa baadhi yao walikuwa wakiishi ama kwenda mara kwa mara ndani ya nchi hiyo. Mfano, huyu raia wa Ufaransa alikuwa akimiliki hoteli pale Guinea-Bissau na huyu raia wa Lebanon alikuwa akimiliki gereji. Hizi biashara zao zilikuwa ni biashara za kuzuga tu. Kiuhalisia, wao walikuwa wakifanya biashara ya madawa ya kulevya ndani ya taifa hilo, ila kwa wakati huo walikuwa wakifanya kwa kiwango kidogo. Ila sasa ikafika wakati wakaona mazingira yanaruhusu kufanya biashara zao hizo haramu kwa kiwango kikubwa. Japo hawa wafanyabiashara wa madawa ya kulevya hapo Guinea-Bissau kwa wakati huu wenyewe walilenga waende kuongea na wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya wa Amerika ya Kusini ili wajue soko lililopo Afrika, na kisha hawa wafanyabiashara wa Guinea-Bissau wa madawa ya kulevya watakuwa ni madalali au watu kati katika biashara hiyo. Ijulikane hawa wauza madawa waliokuwa wakifanya biashara zao hapo Guinea-Bissau, hiyo mizigo yao ya madawa ya kulevya walikuwa wakiichukulia Amerika ya Kusini, na ndiyo maana wakawafikiria wadau wao wa huko wawe wa kwanza kuwashirikisha. Na pia huko Amerika ya Kusini ndio wazalishaji na wasambazaji wakubwa duniani wa madawa ya kulevya. Wakawasiliana na wafanyabiashara wa mataifa wanayofanya nayo biashara sana, magenge ya wauza madawa wa Colombia na magenge ya Venezuela. Wakaketi mezani wakaanza kuchambua namna ya kufanya biashara hizo. Wakapanga namna ya kila genge kufanya biashara kivyake bila kuingiliana na mwenzake, kwa sababu magenge hayo yalikuwa yana uhasama mkubwa na ushindani katika biashara. Ilikuwa hauwezi kuwaweka sehemu moja wakashirikiana, ila wanaweza kukubali kutumia njia moja katika kusambaza na kufikisha mizigo kwa wateja wao. Zoezi hilo la kuchambua fursa za soko la madawa ya kulevya Afrika lililenga kuchambua ukubwa wa soko hilo, likalenga kuandaa mipango ya ruti, yaani njia ambazo madawa yatakuwa yakisafirishwa kwa siri na yafike salama kutoka nchi moja kwenda nyingine na nyingine tena mpaka yatakapofika kwa mtumiaji wa mwisho, na yakalenga kuangalia namna za washirika muhimu ambao watakuwa msaada katika kufanikisha biashara zao. Kwa hivyo halikuwa zoezi la haraka, lenyewe likategemewa kuchukua muda kidogo, ili isije ikawa ni biashara ya kubahatisha. Wakawa na tahadhari wasije kuanzisha ruti mbovu itakayowatia hasara tu, ikizingatiwa Hii ilikuwa ndio mara ya kwanza kufanyika utafiti na mipango ya kutaka kuanzisha kitovu cha biashara kubwa ya madawa ya kulevya ndani ya bara la Afrika.
The Storybook.
Tarehe 6 Oktoba mwaka wa 2004 kukatokea tukio kubwa kule Guinea-Bissau. Wanajeshi wa vyeo vya chini wakaanzisha mgomo na kupelekea kuzuka kwa uasi ndani ya jeshi. Katika vurugu za uasi huo, hawa wanajeshi wadogo walimvamia mkuu wa majeshi Jenerali Seabra na kumpiga mpaka kumuua. Wanajeshi hao walikuwa wameshapeleka malalamiko yao mara kadhaa kuhusu malimbikizo ya mishahara yao, ila mkuu huyo wa majeshi akawa anapuuzia angali wakati anatekeleza mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Rais Yala. Tatizo hilo la malimbikizo ya mishahara ya wanajeshi ilikuwa ndiyo moja ya sababu kuu za kumpindua Rais Yala. Kwa wakati huo wanajeshi hao hawakuelekeza uasi wao kwa rais wa mpito wa wakati huo Henrique Pereira Rosa, kwa sababu walijua hakuwa na nguvu, ila mamlaka yote ilikuwa kwa Jenerali Seabra. Jambo lingine lililopelekea wanajeshi hao kumuua Jenerali Seabra ni kuwabana sana katika kufanya shughuli zao za magendo na biashara haramu. Wanajeshi hawa wa vyeo vya chini, kwa vile walikuwa hawapati mishahara kwa wakati, hivyo walikuwa wakitegemea kupata rushwa, vijifedha kutoka katika hizo biashara zao za magendo na kufidia ukosefu wa mishahara ili maisha yao yaweze kwenda. Sasa Jenerali Seabra alipokuwa akiwabania kupata na hizo rushwa katika hizo biashara zao za magendo, ndio akaamua kuanzisha uasi na kumuua. Mkuu wa majeshi mpya akawa Jenerali Batista Tagme Nawaye, na mwendelezo wa jeshi kuwa na nguvu ukaendelea kama kawaida. Sasa wakati huu baadhi ya magenge kutoka Colombia wakawa wamejiridhisha kuwa Guinea-Bissau ina mazingira mazuri yatakayowapa mwanya kufanya shughuli zao vizuri pasipo ugumu, sababu mifumo mingi ya nchi hiyo imekufa na nchi inanuka rushwa. Japo magenge ya Venezuela yenyewe bado hayakuamua kuja kwenye biashara ya madawa ya kulevya Afrika hapo Guinea-Bissau. Sababu zilizoyashawishi magenge yaliyoamua kuivamia Afrika kwa biashara ya madawa ya kulevya kupitia taifa la Guinea-Bissau baada ya utafiti wao zilikuwa ni sababu zifuatazo. Moja, udhaifu wa taifa lenyewe. Walijiridhisha taasisi na mifumo yake yote ya taifa hilo vimekufa na hivyo imekuwa rahisi kuingilika pasipo upinzani wa vyombo vya usalama. Mfano, jeshi la maji la Guinea-Bissau mpaka mwaka wa 2022 lilikuwa lina boti moja tu, tena chakavu, boti ambayo ndiyo inatumika kufanya doria ukanda wa bahari wenye kilomita zipatazo 350. Hapo pana ulinzi kweli? Na jeshi la Guinea-Bissau halina kikosi cha jeshi la anga, bali jeshi hilo lina ndege moja tu mpaka leo hii, na ni nadra sana kuikuta ndege hiyo imepaa, na sababu ya kutopaa ni umasikini, kukosa fedha ya kuweka mafuta ndege hiyo. Jeshi la Guinea-Bissau hawana rada ambayo ni muhimu sana katika masuala ya ulinzi. Pia maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na maafisa wa serikali wengi ni wala rushwa na mafisadi wakubwa sana. Sababu ya pili, hali mbaya ya kiuchumi isiyo na dalili ya kuimarika wakati wa karibuni. Hivyo umaskini mkubwa wa taifa hili umekuwa mtaji mkubwa sana kwa wafanyabiashara wa madawa ya kulevya kuwatumia kama chawa wao maafisa wa serikali na maafisa usalama na kuwapelekesha vile watakavyo. Na hata kwa wananchi ikawa ni rahisi kukubali kuingia kwenye biashara hii ya kutisha. Kule Guinea-Bissau imekuwa ni rahisi sana kupata wabebaji mizigo ya madawa ya kulevya, tena unawapata kwa gharama nafuu kabisa. Tatu, Guinea-Bissau iko kwenye eneo la kimkakati sana lenye faida kwa wafanyabiashara wa madawa ya kulevya. Kuna njia rahisi na fupi ya kuingia Guinea-Bissau kutokea Colombia ambako ndiko madawa yanakozalishwa. Njia hiyo ni kupitia bahari ya Atlantic. Guinea-Bissau inapakana na bahari ya Atlantic kwa upande wake wa magharibi. Wakitumia ndege kutoa mzigo Colombia, itapita kituo kimoja cha Brazil kwa ajili ya kujaza mafuta na kuelekea mwisho wa safari yao Guinea-Bissau, ambapo kimakadirio safari hiyo itatumia chini ya siku mbili.
Na kwa kutumia boti watatoka Colombia na kupita Venezuela au Brazil, kisha ndio wafike Guinea-Bissau, na safari hii watatumia siku 4 mpaka 5. Hapo boti itakuwa ikitembea nyakati za usiku tu, ila mchana inasimama na kufunikwa na turubai la bluu ili doria zinazofanyika zisiweze kuiona boti hiyo. Wakitazama ile bluu ya turubai inachanganyika na bluu ya bahari, unakuwa huoni kama pana meli mahala hapo. Mzigo ukishafika Guinea-Bissau, hapo kuna njia rahisi na fupi ya kutokea hapo Guinea-Bissau kwenda kwenye masoko lengwa ya Ulaya na Marekani kupitia bahari hiyo hiyo ya Atlantic. Fahamu, Marekani na baadhi ya mataifa ya Ulaya kama Ureno na Hispania yamepakana na bahari hiyo ya Atlantic. Sababu ya nne ya magenge ya wauza madawa wa Colombia kuitaka Afrika kwenye biashara yao ilikuwa ni hii: wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya duniani, zile ruti zao tegemezi za kusafirisha madawa kwa miaka mingi zimekuwa na changamoto sasa ya kusumbuliwa na mamlaka za mataifa yanayoathirika zaidi na biashara yao, kwa maana tayari wameshazishtukia ruti hizo, njia zao na ujanja wao wote tayari unajulikana. Kwa hivyo katika ruti zao za kusafirisha madawa hayo wanakutana na misukosuko mingi. Kwa hivyo wafanyabiashara hao wa madawa ya kulevya wakaamini ruti hii mpya wanayokwenda kuianzisha itakuwa ngeni kwa mamlaka za kiusalama, na hivyo hakutakuwa na ulinzi mkali, na siku ambayo ruti hiyo itashtukiwa, wao watakuwa wameshapitisha mizigo mingi tani kwa tani za madawa ya kulevya kuyapeleka katika soko wanalolitaka. Na sababu ya tano, taifa la Mexico kwa wakati huu lilipanda kwa kasi ya ajabu kwenye chati ya uzalishaji na usambazaji wa madawa ya kulevya. Mexico ikalikamata soko la Marekani na Ulaya kutokana na mizigo yao kufika kwa haraka zaidi kuliko madawa yaliyokuwa yanatokea mataifa ya Amerika ya Kusini. Hivyo mataifa ya Amerika ya Kusini yakawa biashara yao imepata changamoto huko Ulaya na Marekani, tatizo likiwa ni kuzuka kwa Mexico katika biashara hiyo. Hivyo mataifa ya Amerika ya Kusini yaliiona nafuu kupatikana kwa ruti mpya ya Afrika, kwa maana soko lao lililotekwa na Mexico watakuja kulifidia huku Afrika. Na sababu ya sita ni kuvaliwa njuga wazo la kuanzishwa ruti hiyo ya Afrika na mmoja wa magwiji wa biashara ya madawa ya kulevya Afrika, Bwana Osman Conte. Huyu alikuwa mtoto wa aliyekuwa rais wa Guinea aliyeitwa Lansana Conte, aliyetawala taifa hilo kama rais wa pili kwa miaka 24 tangu mwaka 1984 mpaka mwaka 2008 mauti yalipomkuta akiwa madarakani. Na huyo mtoto wa rais Bwana Osman Conte naye kwa sasa ni marehemu, alifariki mwaka wa 2020. Alikuwa akijihusisha na biashara ya madawa ya kulevya na kulifanya taifa lao la Guinea-Bissau kuwa moja ya kituo kikubwa barani Afrika cha biashara ya madawa ya kulevya. Yeye huyu Osman Conte alijikita zaidi na usambazaji wa madawa ya kulevya ndani ya bara la Afrika. Kwake huyu kusafirisha madawa kupeleka Ulaya, Marekani na kwingineko ilikuwa ni kidogo. Alikuwa akitumia sana njia ya watu kubeba madawa tumboni kwa kuyameza na hivyo kujikuta anasafirisha kiasi kidogo cha mzigo. Hata kwenye soko la Afrika kwa muda mrefu mwanzoni alikuwa akisafirisha mizigo midogo midogo, yaani kiasi cha gramu au kilo kadhaa za madawa ya kulevya. Ila bado hata hivyo alikuwa ni tishio miongoni mwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya hapa Afrika. Na baadaye biashara ya madawa ilivyochanganya Afrika, akawa anafikia mpaka kusambaza mizigo mikubwa ya kiasi cha tani kadhaa, japo hiyo ilikuwa ni mara moja moja. Sasa magenge ya Colombia ambayo yalikuwa yanafanya naye biashara kwa wakati huo akinunua mzigo kutoka kwao, yanataka kuja Afrika, kuingia katika soko la Afrika. Kwa hivyo huyu mdau wao Osman Conte wakamuomba ushauri, anaonaje juu ya wazo hilo ya kuja kuanzisha ruti mpya ya madawa ya kulevya Afrika. Huyu Osman Conte akawashauri wasifikirie mara mbili, waivamie Afrika haraka sana. Naye alikuwa na jambo lake moyoni, Alijua atafaidika zaidi, hasa kutimiza ndoto yake ya kuwa miongoni mwa wafalme wa madawa ya kulevya Afrika. Pia akawashauri jambo waliloliona lina tija zaidi. Akawashauri kujihusisha na uchaguzi mkuu wa uraisi wa mwaka 2005 pale Guinea-Bissau, ili serikali itakayoingia madarakani iwe waliisaidia kushinda uchaguzi, na hivyo wakati wa utawala wa serikali hiyo iwe mikononi mwao. Na mtu aliyempendekeza wamsapoti alikuwa ni yule rais wa zamani Vieira, akiamini ni sahihi sana kumtumia yeye kwa kuwa hatokuwa na shida kuingia kwenye makubaliano hayo ya kuunga mkono hizo biashara zao za madawa ya kulevya. Alimsoma kuwa kwa wakati huo ana uchu sana wa madaraka, amepania kurudi nchini kwao na anataka aje kutawala tena. Lakini pia Vieira alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa baba yake, na walipanga kumtumia baba yake huyu Osman Conte awe ndiye atakayetoa pendekezo la haya wanayofikiria kuyafanya na Vieira.
The Story Book.
Ni kweli kwa wakati huo Vieira alikuwa akiutamani tena uraisi baada tu ya kuona Rais Yala amepinduliwa, ila akawa anasita kidogo baada ya kuona General Seabra ameuawa na nafasi yake imechukuliwa na General Nawaye ambaye yeye hapatani naye kabisa kwa sababu kuu mbili. Moja, alikuwa upande wa adui zake na alikuwa mstari wa mbele kushirikiana na Jenerali Mane katika ile vita ya wenyewe kwa wenyewe ambayo ilimtoa yeye madarakani. Mbili, Jeneral Nawaye kama alivyokuwa Jenerali Mane alikuwa ni mbaguzi sana wa kikabila, na Jeneral Nawaye na yule Jenerali Mane wote walikuwa wakitokea kabila la Wabalanta ambalo ndilo kabila kubwa zaidi nchini mwao na ndio kabila lenye watu wengi pia jeshini. Vieira na Jenerali Seabra walikuwa ni watu wa kutokea kabila la Wapapeli ambao ni kabila dogo sana, yapata 5% tu ya watu wa Guinea-Bissau. Na hivyo ilikuwa ni mtihani sana kwa Wabalanta ambao ni wengi kukubali kuongozwa na watu kutoka kabila hili dogo la Wapapeli. Sasa jambo hili huyu Osman Conte na yale magenge ya Colombia na hawa madalali walikuwa hawalijui kwa wakati huo, ila watakuja kukumbana nalo mbele. Basi magenge ya Colombia yakawarudia wale madalali ambao ni wauza madawa wa Afrika na kuwataarifu kwamba sasa wako tayari kuanzisha hiyo biashara kubwa ya madawa ya kulevya hapa Afrika, na wakawajuza hao madalali kuwa wana mpango wa kumsapoti Vieira kurudi madarakani ili serikali iwe ya kibaraka wao, biashara zao wazifanye kwa uhuru na kujidai. Huu mtandao wa wauza madawa wakaanza mazungumzo na jeshi la Guinea-Bissau, ambapo mazungumzo hayo kwa upande wa jeshi aliyesimama mbele alikuwa ni General Nawaye. Na katika mazungumzo hayo ndio mtandao wa wauza madawa utamjulisha pia General Nawaye juu ya mpango wa kumrudisha madarakani Vieira. Na wakati huo huo huyu mtoto wa rais Osman Conte akamshirikisha baba yake kwa kumweleza mpango mzima waliousuka na mtandao wao wa wauza madawa. Baba yake alikubali kushiriki na hakupoteza muda, akamwalika Vieira na kufanya naye mazungumzo ya kina. Mazungumzo hayo yakaenda vizuri, ila kikabakia kikwazo kimoja, ni mpaka Jenerali Nawaye akubali kuweka tofauti zao pembeni, awe tayari kufanya kazi na Vieira. Rais Conte akamwambia hilo niachie mimi, na akamwahidi litakaa sawa tu. Wakati huo huku kwa Jenerali Nawaye katika mazungumzo yake na hawa wauza madawa, majadiliano yao yalikwamia pale walipofikia swala la kumrudisha madarakani Vieira, na sababu ni kinyongo cha ugomvi wao. Ila mambo mengine yote ya kushiriki kwenye hiyo biashara haramu, Jenerali Nawaye aliyapokea kwa mikono miwili na kukubali kushiriki. Kwa vile alimkataa Vieira, basi kikubwa alichokuwa akisisitiza kwao hao wauza madawa ni kuwa wasiwe na wasiwasi juu ya swala la nani atakuwa rais, kwa sababu wao jeshi ndio wenye nguvu kuliko serikali na wana nguvu kuliko hata huyo rais yeyote yule atakayeingia madarakani.
Madalali wakawarudia magenge ya Colombia na kuwapa majibu ya mazungumzo yao na Jenerali Nawaye yalivyokwenda. Na hayo magenge ya Colombia wakampa mrejesho huyo mtoto wa rais, kijana Osman Conte. Naye akamjuza baba yake juu ya msimamo wa Jeneral Nawaye, hataki kushirikiana na Vieira. Muda huo Rais Conte tayari alikuwa kwenye mchakato wa mawasiliano kutaka akutane na kuzungumza na Jenerali Nawaye. Rais Conte akaamua kuongeza juhudi za kukutana na Jenerali Nawaye kwa haraka, akiamini labda yeye atafanikiwa kumshawishi juu ya kumkubali Vieira. Kweli akafanikisha mawasiliano na walikutana na Jenerali Nawaye mwishoni mwa mwaka wa 2004 na kufanya mazungumzo yao. Yakaenda vizuri, na baadaye mwanzoni mwa mwaka 2005 baadhi ya vikao wakawa wakimuita na Vieira, naye akahudhuria na kuzungumza nao kwa pamoja. Jeneral Nawaye na Vieira wakakubaliana kuweka tofauti zao pembeni na kufanya kazi pamoja, kuanzia kuiongoza nchi na hata kushiriki katika hiyo biashara haramu ya madawa ya kulevya. Vyote watashirikiana. Wahusika wote wa biashara hii haramu wakataarifiwa, na ikawa habari njema sana kwao na sherehe kubwa, na kazi ikaanza rasmi. Wakati huo pia kazi ya ziada ilikuwa ikifanyika kuhakikisha Vieira anapitishwa kuwa mgombea urais na kuhakikisha anashinda uchaguzi. Kwa bahati mbaya, Vieira alikuwa na zuio la kugombea urais kwa sababu kwanza alikuwa yuko uhamishoni na pili alikuwa na tuhuma za kuua waliojaribu kufanya mapinduzi dhidi yake mwaka 1984 akiwa madarakani. Kwa hivyo jukumu la kwanza la Jenerali Nawaye lilikuwa kuhakikisha Vieira anapata ruhusa ya kushiriki uchaguzi. Jenerali Nawaye alikuwa na nguvu ya kufanya atakalo, kwa maana nchi iko mikononi mwa jeshi. Basi kwa namna anazozijua akaweza kushurutisha mahakama kuu kutengua katazo lililopo kwa Vieira, na hivyo Vieira akaweza kuanza kampeni kuelekea uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Juni 19 mwaka 2005. Vieira alisimama kama mgombea binafsi baada ya chama chake cha zamani akiwa rais PAIGC kutotaka kujihusisha naye, wakiamini amepoteza nguvu na ushawishi. Chama chake kilisimamisha mgombea mwingine, Bwana Malam Bakai Sanya. Mwezi Juni kura zikapigwa na hakuna mgombea urais aliyepata kura zaidi ya asilimia 50, na hivyo ikabidi uchaguzi urudiwe mara ya pili mwezi wa Julai, ambapo Vieira akaibuka mshindi kwa kupata asilimia 52.35, na yule mgombea aliyesimamishwa na chama chake cha zamani Bwana Sanya alipata asilimia 47.65. Ushindi wa Vieira ulionekana kama mazingaombwe fulani, kwa maana Sanya alionekana kukubalika sana na wananchi, na hata chama chake ndicho kilichokuwa kimevuna viti vingi vya ubunge katika uchaguzi huo. Kipindi hicho hicho, upande wa usafirishaji madawa ya kulevya kuyaleta Guinea Bissau, mipango yao ilikuwa imekamilika na tayari kulikuwa na mizigo ya madawa imeshaanza kuingizwa kwa njia ya anga na ruti za baharini. Mizigo hiyo ikishafikishwa hapo Guinea Bissau, sasa ikawa inasafirishwa tena kupelekwa Ulaya na Marekani kwa njia ya ruti za majini, yaani baharini, na pia kwa njia ya punda. Punda ni jina walilobandikizwa watu ambao hushiriki kusafirisha madawa ya kulevya kutoka nchi fulani, na huwa wanayasafirisha madawa hayo kwa kuyameza. Wanameza kete kadhaa zilizofungwa vizuri, kisha atasafiri nazo zikiwa tumboni mwake kete hizo kuzipeleka nchi ambayo anapaswa kwenda kuziuza. Na muda mwingine hapo Guinea Bissau kulikuwa na ruti ya kusafirisha madawa ya kulevya kwa njia ya ardhini kuyapeleka nchi ya Morocco, kisha yakifika hapo ndiyo yanavushwa kwenda Ulaya, nchi ya Hispania. Mwanzoni hivi magenge ya Colombia yenyewe yalikuwa yakisimamia mzigo unavyotoka kwao mpaka unavyokwenda kufika sokoni mwishoni kabisa kwa mtumiaji. Na soko lao kubwa ilikuwa ni kuyapeleka madawa hayo Ureno, Uhispania na mataifa mengine ya Ulaya na Marekani. Guinea Bissau ilikuwa ikisaidia mambo madogo madogo tu kama vile kusimamia ni watu gani sahihi wa kupewa rushwa katika nchi fulani za Afrika ambako mzigo unapita ili usikamatwe. Hivyo ikapelekea Guinea Bissau kupata wageni wengi wenye asili ya Kilatini, watu kutoka Amerika ya Kusini. Watu hao walikuja Guinea Bissau wakijifanya ni watalii au mara nyingine wakijifanya ni wawekezaji wamekuja kufungua biashara mbalimbali, biashara za danganya toto. Serikali na washirika wengine wa hapo Guinea-Bissau walikuwa wanajua ni nini kinachoendelea na wakawa wanajipatia mgao kutoka kwenye biashara hiyo haramu ili waendelee kuifumbia macho. Na ambao walikuwa wakijulikana kama wanufaikaji wakubwa kipindi hicho walikuwa wamegawanyika katika makundi makuu matano. Kundi la kwanza lilikuwa serikali, akiwemo mpaka rais, waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani na waziri wa ulinzi. Kundi la pili lilikuwa ni bunge likiongozwa na naibu spika. Kundi la tatu lilikuwa ni mahakama likiongozwa na jaji mkuu. Kundi la nne lilikuwa jeshi likiongozwa na mkuu wa majeshi na mkuu wa jeshi la maji, na kundi la tano lilikuwa ni wale madalali, wafanyabiashara wadogo wa madawa ya kulevya wa hapo Guinea-Bissau, ambao kimsingi hawa ndio waliokuwa wa kwanza kuiona fursa ya biashara hii na ndio waliotoa wazo kwa magenge makubwa ya wauza madawa wa Amerika ya Kusini kuja kuanzisha biashara zao Afrika kupitia Guinea-Bissau. Na wakati huu mfalme wa madawa ya kulevya ajaye huko mbele, Rear Admiral Nachuto, alikuwa ndio amepandishwa cheo jeshini na kuwa mkuu wa jeshi la maji, ikimaanisha katika lile kundi la jeshi yeye ndiye aliyekuwa mnufaikaji wa pili baada ya mkuu wa majeshi General Nawaye. Uzoefu wa biashara hiyo akaanza kujifunzia hapa akiwa kizazi cha kwanza kulifanya taifa lao kuwa Narco State. Wakati huu Kamara na Indinjai walikuwa bado hawajaingia kwenye mfumo wa biashara kisawasawa. Indinjai kipindi hiko alikuwa mkuu wa eneo la kijeshi la kaskazini akishikilia nafasi ya zamani ya Jenerali Nawaye kabla ya kuwa mkuu wa majeshi. Wakati huo zamani Jenerali Nawaye akiwa katika nafasi hiyo, huyu Indinjai alikuwa msaidizi wake na urafiki baina yao ulijengeka kipindi hiko, na baadaye sasa polepole Jenerali Nawaye akaanza kumuingiza taratibu huyu swaiba wake kwenye hii biashara haramu ya madawa ya kulevya. Alianza kwa kumwamini kutekeleza majukumu mbalimbali kwa niaba yake, akimwamini ni jembe. Naye taratibu akawa anapata uzoefu bila kujua baadaye atakuja kuwa moja ya wafalme wa biashara ya madawa ya kulevya hapa Afrika.
The Story Book.
Mwaka 2006 na mwaka 2007 biashara ikawa imechanganya. Ilikuwa inakadiriwa kilogramu 800 mpaka 1000, yaani tani nzima ya madawa ya kulevya zilikuwa zikisafirishwa ndani ya siku moja tu kutoka hapo Guinea-Bissau kuelekea kwenye masoko ya Ulaya, Marekani na Afrika. Mfano, mwaka 2006 kuna ndege moja ya abiria ilitua Uholanzi ikiwa na watu 32 kutokea Guinea-Bissau, ambao wote hao tumboni mwao walikuwa wamebeba mizigo ya madawa ya kulevya kwa kumeza zile kete. Hao ni wachache waliobahatika kuwabaini. Tena wote wamewakamata katika ndege moja tu. Jiulize, je, katika ndege zingine au mwelekeo wa mataifa mengine kuna wangapi waliokuwa wakishiriki biashara hii haramu tena bila ya kukamatwa? Ilipofika mwaka 2007, Guinea-Bissau ilikuwa ni ya moto sana kwenye biashara ya madawa ya kulevya, na mwaka huu wa 2007 ndio rasmi taifa hilo likapewa hadhi ya Narco State na kuteka vichwa vya habari vya vyombo vya kidunia na kuzistua mamlaka za kiusalama za mataifa ambayo yalikuwa ni waathirika wake wakubwa wa biashara hiyo ya madawa ya kulevya, kwani yalikuwa yakiingizwa Ulaya na Marekani, nikimaanisha mamlaka za mataifa ya Ulaya na Marekani, kwani madawa hayo yalikuwa yakiingizwa kupelekwa Ulaya na Marekani na yanakwenda kuharibu kizazi chao. Wakati wauza madawa wakistarehe neema hiyo, ikaja misukosuko ndani yao wenyewe kwa wenyewe. Tamaa ya kupata zaidi ikawaletea mitihani. Tarehe 6 Agasti mwaka 2008, Rear Admiral Nachuto akatekeleza jaribio la mapinduzi dhidi ya Rais Vieira, lakini jaribio hilo lilifeli na ikambidi haraka kukimbia nchi na kwenda Gambia ambako akapewa hifadhi ya ukimbizi. Hicho alichokifanya hakikuwa na baraka ya mkuu wa majeshi Jenerali Nawaye.
Na yawezekana ndiyo ilikuwa moja ya sababu ya kufeli kwake. Na kikubwa alichokuwa anataka huyu Nachuto ni tamaa ya kumiliki biashara nzima ya madawa ya kulevya hapo nchini kwao iwe chini yake, ili yeye ndiyo awe anapata fedha nyingi zaidi. Na ndiyo maana halisi ya tamaa. Rear Admiral Nachuto hakuridhika na alichokuwa akipata, angali kilikuwa ni kikubwa sana, kwa kuwa yeye alikuwa mnufaikaji mkubwa wa tatu akitoka Jenerali Nawaye na Rais Vieira. Na msukosuko wa pili walioupata ni kuyumba kwa ushirika wa kimaslahi, au tuseme kuyumba kwa ushirika wa kinafiki uliokuwepo kati ya Rais Vieira na Jenerali Nawaye. Kuchekeana kwao kinafiki huku moyoni wakiwa bado na uadui wao wa muda mrefu kulipelekea kushindwa kudumu kwa mahusiano mazuri baina yao. Kila mmoja alimtazama mwenzake kwa jicho la wasiwasi akimuona ni tishio. Kila mmoja aliamini huenda kuna siku mwenzake atamsaliti na kumuwahi kumtandika rungu la kummaliza. Lakini pia tamaa iliwaingia wote wawili moyoni mwao, na kila mmoja alitamani kumpoteza mwenzake ili yeye apate kumiliki biashara yote peke yake na apate kutengeneza fedha nyingi zaidi. Ilikuwa wazi hawatoweza kufika mbali kwenye huu uhusiano wao wa kupatanishwa kwa super glue, kwa maana ukiachana na hayo ya tamaa za fedha za biashara ya madawa ya kulevya, tukumbuke kuwa pia kulikuwa na mvutano wa kimamlaka, serikali ikitamani kuirudisha nguvu yake ambayo inaona imeporwa na jeshi. Jambo hili liliendeleza vuguvugu baina ya Rais Vieira na mkuu wake wa majeshi General Nawaye. Basi siku moja, Novemba 23 mwaka 2008, wanajeshi kadhaa wakavamia makazi ya Rais Vieira wakilenga kumuua. Jaribio la hatari na kutisha, ila hawakufanikiwa. Walikutana na moto mkali wa kikosi cha ulinzi wa rais. Hii ikawa kengele ya kumwamsha Rais Vieira kuwa mvutano wake na Jenerali Nawaye umefikia pabaya sana, na sasa roho yake inawindwa. Na hadharani kupitia vyombo vya habari, Rais Vieira akamtuhumu Jenerali Nawaye ambaye ni mkuu wake wa majeshi ya kwamba anataka kumuua, huku akiwaomba wananchi wasimame upande wake, kwani watakuwa wamesimama upande wa haki na kuipigania demokrasia ya nchi hiyo. Mwezi Januari mwaka 2009, gari la Jenerali Nawaye likashambuliwa na watu wasiojulikana, huku mwenyewe akidai ni walinzi wa Rais Vieira waliotumwa kumuua. Naye ikawa ni salamu kwake ya kuitangaza vita hadharani, rais dhidi ya mkuu wake wa majeshi. Hapo kila mmoja yuko mawindoni, mkuu wa majeshi anaiwinda roho ya rais, rais anaiwinda roho ya mkuu wake wa majeshi. Hapo unaweza kuona jinsi gani mifumo ya nchi hiyo ilivyokuwa imeoza na nchi imekuwa kama danguro fulani tu. Haijulikani nani mkubwa, hakuna wa kumsimamia na kumuongoza mwenzie. Mifumo haiwezi kuisimamia haki na sheria, na nchi imechafuka kwa biashara haramu ya madawa ya kulevya. Wanaonufaika ni vigogo tu, ila wananchi wananuka umasikini. Tarehe 1 Machi mwaka 2009, Jenerali Nawaye akauliwa kwa bomu lililokuwa limetegwa kwenye ngazi za kuingia ofisini kwake. Haikuhitaji elimu za vidato kujua ni nani aliyekuwa nyuma ya mauaji hayo. Ingawa Rais Vieira alijiweka mbali kuhusika na dhambi hiyo mara tu baada ya taarifa kusambaa.
The Story Book.
Iko hadithi nzuri ya zamani, hadithi ya nabii wa kale, Nabii Isa. Wakristo wanamuita Yesu. Siku moja Nabii Isa aliambatana na mwanafunzi wake mmoja, wakafanya safari. Wakaanza safari ile wakiwa wamebeba chakula cha akiba, chakula njiani. Walibeba mikate mitatu. Wao wako wawili, lakini wakabeba mikate mitatu. Basi wakafanya safari. Wakaenda, walipofika pahala fulani, Nabii Isa akalala kupumzika. Yule mwanafunzi alikuwa na tamaa. Kwa siri akaiba mkate mmoja, akautoa, akaula kimya kimya, halafu akakaa zake kimya.
Nabii Isa alipoamka akataka wale sasa, akasema toa mikate ile. Yule kijana akatoa mikate miwili, akamuuliza, uko wapi ule mkate wa tatu? Tulibeba mikate mitatu sisi. Yule kijana mwongo na mwizi akasema hajui mkate ule ulipo na si yeye aliyekula mkate huo. Basi Nabii Isa akamwambia sawa. Wakala mikate ile, halafu wakatoka wakaendelea na safari yao. Wakaenda mpaka pahala fulani mbele palikuwa na maji. Walipofika pahala pale ambapo mbele yao pana maji, Nabii Isa akamwambia yule kijana, fumba macho yako. Kisha akamwelekeza maneno fulani ya kusema. Baada ya kusema maneno yale, wakaanza kupiga hatua. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baada ya hatua kadhaa, Nabii Isa akamwambia yule mwanafunzi, fumbua macho yako. Alipofumbua macho yake, akajiona akitembea juu ya maji. Yule mwanafunzi akastaajabu sana na kumuuliza, imewezekanaje kutembea juu ya maji? Nabii Isa akamwambia, kama unamwogopa aliyetuonyesha muujiza huu mkubwa, basi sema ni nani aliyekula ule mkate wa tatu? Yule kijana akakataa katakata. Nabii Isa hakuona shida, wakaendelea na safari yao, lakini alijua kwamba huyu kijana si mkweli. Basi wakaenda wakafika pahala fulani, ikawa umefika wakati mwingine wa kula. Wakakamata mnyama paa, halafu yule paa wakamchinja, wakamchoma. Alipokuwa ameiva tayari kwa kuliwa, Nabii Isa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akamshika yule paa, halafu akamwambia, amka, inuka na uende. Yule paa roho yake ikamrudia, akainuka, akatoka pale jikoni, akakimbia kuondoka. Kijana akataharuki kweli kweli. Akamwambia, imekuwaje umemruhusu huyu paa aondoke wakati ndiye chakula chetu, na sisi tuna njaa mno na tuko safarini, hatuna chakula kingine? Nabii Isa akamwambia, kama unamwogopa aliyetuonyesha muujiza huu, niambie ni nani aliyekula ule mkate wa tatu? Kijana yule bado akakataa tena. Nabii Isa akajua huyu anaipenda sana dunia, hana hofu ya Mungu. Kwa hivyo alichokifanya yeye akamwambia, sawa, twende tuendelee na safari yetu. Wakaendelea na safari yao. Mbele pahala fulani walikuta milima mitatu. Nabii Isa akamwambia yule mwanafunzi wake, ninaweza kuamuru milima hii mitatu ya mawe ibadilike na kuwa milima ya dhahabu, na itafanya hivyo. Kweli akatoa amri na neno lake, milima ile ikabadilika ikawa milima ya dhahabu. Nabii Isa akamgeukia yule mwanafunzi wake na kumwambia, mlima mmoja utakuwa wa kwangu, wa pili wa kwako wewe, na watatu mlima huu itabidi tumpe yule aliyekula ule mkate wa tatu. Yule kijana sasa akahamaki na kusema, ni mimi, mimi ndiye niliyekula ule mkate wa tatu. Kwa hivyo mlima huu wa tatu wafaa uwe wa kwangu mimi. Mimi nichukue milima hii miwili na wewe ubaki na huo mlima mmoja. Tazama wenye kuipenda dunia walivyo, hawana haya. Basi Nabii Isa akamwambia, chukua wewe milima yote mitatu, mimi wala sina haja nayo, lakini tangu sasa usinifuate. Yule kijana aliupoteza ufalme wa Mungu, lakini hata hakustuka. Lakini yeye wala hakustuka, akaendelea kuwaza juu ya mambo ya dunia hii na fahari zake. Akawaza utajiri aliopata kwa ile milima. Basi wakapita wapita njia fulani watatu, akawaambia, tafadhali nisaidieni tubebe mali hizi. Ile milima ya dhahabu ilikuwa ni mikubwa, asingeweza kubeba zote peke yake. Akawaomba msaada wale wapita njia. Hao wapita njia wakakubali kumsaidia, lakini sasa wakasema, milima hii mitatu kwanza tununue chakula tule tushibe kweli kweli, tukusanye nguvu, halafu baada ya hapo ndiyo tutaibeba milima hii kwa nguvu, tubebe mali nyingi zaidi. Wakaambizana mmoja atoke aende akanunue chakula ili waje kula washibe. Yule aliyeenda kununua chakula akasema, nanunua chakula na kula huku huku, halafu cha kwao cha kuwapelekea wenzangu wale watatu na kitia sumu, ili kikifika chakula kile wakila wafe. Halafu milima yote mitatu ibaki kuwa ya kwake yeye peke yake. Tazama binadamu ambavyo hana huruma anapokuwa na tamaa ya dunia, anaweza kuua.
Wakati yeye akiwaza hivyo, wenzake naye kule wale watatu wakawaza, huyu atakaporudi tummalize, tumpige, tumuue ili tubaki watatu sisi, alafu sisi watatu milima hii yote mitatu itakuwa ni ya kwetu sisi peke yetu. Kweli yule kijana akaja na chakula chenye sumu na akawapa wenzake, lakini wenzake kabla ya kula kile chakula, wao wakamuwahi yeye, wakampiga kwa marungu na kumuua. Walipompiga na kumuua wakamaliza, wakasema tumebaki watatu, sasa tule chakula hiki, tubebe milima yetu, kila mmoja na wakwake, tuwe tumefaidika zaidi. Hawakujua chakula kile kina sumu, wakala chakula kile nao wakafa. Hakuna aliyeambulia chochote. Pana funzo kubwa katika kisa hiki. Wale waliojawa mate ya uchu wa dunia, pana funzo kubwa la kulitia akilini. Profesa.
The Storybook.
Mimi naitwa Jamal Mustafa, Jamal April, Professor. I gotta tell you something. Kama unataka saa kali, kuna wanangu hawa wanaitwa Order Stores. Wana saa kali sana za kila aina, zilizokaa kibrazameni, zilizokaa kiofisi, zozote zile unazozitaka. Order Stores wanaweza kuwa ni option nzuri ya kukupa kile ambacho unahitaji chenye ubora kwa uhakika kabisa na kwa bei nzuri kabisa. Lakini kwa wale ambao pia wanapenda miguu mikali, shout out to my man Fundi Miguu. Fundi Miguu ana kila aina ya viatu, kila aina ya trend ya viatu vipya inayoingia vinapatikana kwa Fundi Miguu. So kama unahitaji kiatu kikali, iwe ni raba, iwe ni sendo, iwe ni viatu vya kiofisi, mcheki Fundi Miguu. Follow Instagram, utapata mawasiliano yake Instagram na namba za simu. So you got to check him out, Fundi Miguu.